Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma ndugu Emmanuel Zakaria Abuya leo Jumamosi tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023 ameungana na vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Vijijini katika kufanya usafi kwenye soko la Mwandiga, ofisi ya CCM wilaya ya Kigoma Vijijini na kituo cha afya cha Mwandiga. Akiongea na kituo hiki, ndugu Emmanuel amesema.
Tumekuja hapa kufanya usafi katika kituo chetu cha afya cha Mwandiga, ikiwa ni kuelekea kwa maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hizi ni moja ya shughuli ambazo sisi kama umoja wa vijana, ni maelekezo kutoka taifa yamekuja mkoani na kwenda katika wilaya zote. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana nilizindua tukio hili kimkoa katika hospitali ya Baptist ya wilaya ya Kigoma mjini. Tulifanya tukio kama hili, tulienda kituo cha afya tukafanya usafi, tukapanda miti, tukatoa na zawadi kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo umekuwa ni muendelezo, tumekuja hapa Mwandiga leo wilaya hii ya Kigoma Vijijini kwa ajili ya kuendeleza kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa tumeamua tufanye shughuli za kijamii, kujitolea ili kuonesha jamii nini ambacho Chama cha Mapinduzi kinafanya, lakini kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika shughuli zake zote ambazo amekuwa akizifanya, na tumeona ni vyema tumuunge mkono kwa kufanya shughuli za kijamii.
Naye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Vijijini ndugu Godfrey Salvatori amesema.
Leo tuko hapa kwenye zahanati ya Mwandiga baada ya kuwa tumemaliza kufanya shughuli za usafi kwenye soko la Mwandiga. Hii ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe ya miaka 46 ya chama ya kuzaliwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwetu sisi kama chama au umoja wa vijana imekuwa ni kama utamaduni wetu. Kila baada ya mwaka huwa tunafanya maadhimisho na ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili ndio inakuwa kilele cha sherehe hizi. Ndugu mwandishi wa habari, nitumie fursa hii kusema kwamba Umoja wa Vijana ni tanuri la kuoka viongozi wa baadaye. Lakini pia Umoja wa Vijana ndiyo sehemu pekee ambayo inaandaa vijana wazalendo kwa ajili ya kutetea taifa lao, lakini pia kwa ajili ya kutetea maslahi yao, kwa maana vijana wa Kitanzania.
Mganga mkuu wa zahanati ya Mwandiga Dr. Helpita Kifuko amewashukuru uongozi wa UVCCM mkoa wa Kigoma, viongozi na vijana wote wa UVCCM wilaya ya Kigoma Vijijini kwa kujitoa kwao.
Na nishukuru Mungu nimewaona kwa wingi vijana wa CCM kwa pamoja, wamekuja wengi sana. Kwa hiyo natumaini zoezi hili la usafi litafanikiwa, na pia ningependa pia tusiishie leo hii siku hii ya kitaifa, lakini siku nyingine pia wakipata muda waje kutusaidia, kwa sababu kituo chetu ni kikubwa na tunahitaji usafi karibia kila siku. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi kwa niaba ya watumishi wenzangu nashukuru sana kwa hafla hii, naweza kusema hafla ama ujio huu, na kwa ujumla kwa kweli kazi itafanyika kubwa na ya kutosha, na nipende kuwakaribisha tena na tena. Asanteni.
Ndugu Emmanuel ameungana na vijana hao ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.